Asante na nakukaribisha kwenye matangazo yetu mbashara, ambapo leo kama kawaida tulielezwa na klabu ya Yanga kwamba pale wanapokuwa na kitu basi watakuwa wanakuletea kitu chao mubashara, na hivi sasa tunapozungumza na wewe, bila kupoteza muda, niko na katibu na tukuombe radhi kwa sababu tulikuomba matangazo yetu kuweza kuanza saa 8 kamili, lakini kwa sababu kidogo zilizo nje ya uwezo wetu. Katibu, tuambie leo tunasikia kwamba huenda ndio mkaa mnafunga usajili wenu moja kwa moja kwa sababu ya kuweza kuondoka safari siku ya Jumapili Agasti 15 kuelekea nchini Morocco.
Kwanza nishukuru tumepata bahati tena kukutana siku ya leo. Kikao hiki kimekuwa kikao maarufu sasa, kikao tunaweza kusema kikao kazi. Kwa hiyo ni shukrani imefika tena siku ya leo. Tunaendelea na episode nyingine tena ya utambulisho wa wachezaji. Mwanzoni wanaambia kwamba labda leo ndo mnafunga, lakini nikwambie kwamba hatufungi siku ya leo.
Okay.
Bado tuna episode nyingine inaweza ikaendelea.
Vizuri.
Kwa hiyo lakini leo ni siku nyingine ya furaha. Tumekutana hapa, tutakuwa na jambo la kama kawaida kutambulisha wachezaji wengine wawili ambao wamefika nchini. Naweza kusema alfajiri ya leo kwa ajili ya kuja kujiunga na timu yetu ya Yanga na tayari kwa ajili ya kwenda kuungana wengine kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo leo tunapata
Hili ni jambo la kiufundi au?
Kwetu sisi ni jambo la kiufundi ndio, siwezi kuwasemea wengine, lakini unapokuwa na pre-season, unajua pre-season ni muda ambao ni muhimu sana katika timu, na wajuvi wa mambo wanasema ukikosa pre-season nzuri maanake msimu wako unaweza kuwa ni legelege. Kwa nini pre-season? Pre-season ni sehemu ambayo timu inapata muunganiko. Kama unavyofahamu, timu yetu imekuwa na ongezeko la wachezaji wengi kidogo, wageni kabisa, wanahitaji kukutana na benchi la ufundi, lakini na wachezaji wenzao wengine kutengeneza ile muunganiko wa pamoja, tunasema chemistry ya timu. Lakini ili uweze kufanikisha hilo, upate sehemu ambayo ni tulivu, tulivu kwa maana ya mazingira, lakini tulivu kwa maana ya kutokuwa na mwingiliano na watu ambao hasa wanawafahamu. Kwa hiyo katika pita pita zetu kuangalia huku na huku, pamoja na mambo mengine ambayo yalikuja kujitokeza baadaye, lakini kwa hiyo kuchagua Morocco ilikuwa ni katika ili kupata hayo sasa nilizungumza hapo awali, ili lile lengo la kwenda pre-season litimie. Of course mnaweza mkaenda pre-season Tanga, wapi kokote kule ambako mnaweza mkachagua, lakini je, lile lengo ambalo linakusudiwa litapatikana? Kwa hiyo hatuchagui kwa sababu labda ni Morocco au kwa sababu kuna watu wanataka kwenda huko, isipokuwa tu ni kwa sababu tutapata utulivu wa kutosha. Tunaamini kabisa kwamba baada ya kutumia muda huko basi tutakuwa tumefanikisha jambo lile la maana halisi ya pre-season.
Vipi kuhusu kocha, kwa sababu alikwenda likizo, ataungana nao moja kwa moja kama ambavyo tumeona baadhi ya wachezaji wengine, tunaona kama hata Aucho aliondoka kurudi nchini Uganda, wataungana juu kwa juu?
Yes, kuna baadhi ya wachezaji wachache of course, kama Diarra, Aucho, nafikiri na wengine wawili ambao wataungana na timu moja kwa moja kutoka nchini mwao. Tulipenda waje kwanza hapa, lakini kutokana na taratibu na logistics nyingine za usafiri ni rahisi wao kutoka katika nchi zao kwenda moja kwa moja Morocco kuliko kuja hapa na kwenda Morocco. Vile vile mwalimu yuko nchini Tunisia nyumbani kwao kwa mapumziko. Ni rahisi yeye kutoka Tunisia kwenda Morocco kuliko kutoka Tunisia aje Dar es Salaam alafu aende Morocco. Lakini pia mwalimu atatangulia kidogo, kama nafikiri siku ya leo atakuwa yuko Morocco ama kesho kwa ajili ya kumalizia logistics nyingine ili timu inapofika kule kila kitu kimeshakuwa kiko sawa sawa.
Morocco tayari moja kwa moja kuanza zoezi hizo wapeleka.
Yes.
Naam, yote kwa yote sasa, tulikuwa tunajaribu kupiga brush up na hapa ili muweze kuangalia nini hasa ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Basi tuweze kuwakaribisha wachezaji, kwa maana nimpe fursa katibu aweze kuwakaribisha. Najua kila mtu una kiu ya kutaka kujua kweli wamewasili. Hili ndio kochi la msimu huu ambalo linasajili. Naam, wakati umewadia. Karibu nikupe fursa basi ya kuwakaribisha wachezaji wetu mmoja baada ya mwingine.
Yeah, kwanza niseme kwamba nina furaha kubwa sana of course, baada ya kumruhusu mchezaji wetu kipenzi cha watu Tuisila Kisinda kuondoka, watu wakawa wanajiuliza nani atakuwa mbadala wake. Kwa sababu haya mambo yanafanywa kiutaalamu na kwa umakini wa hali ya juu. Basi nichukue fursa hiyo kumkaribisha ambaye atakuwa ndio mbadala wa Tuisila Kisinda kwa jina la maarufu, jina lake halisi akiitwa Jesus au Jezi. Sisi tunapenda kumuita Yesu. Kwa hiyo nichukue fursa hiyo kumkaribisha.
Haya, kitaeleweka tu kama ambavyo unaona sasa. Ndio hivyo, mchezaji mwenyewe anakaribia. Karibu, sogee kidogo tuweze kuzungumza naye. Najua kwamba anatoka DR Congo, hawa hatuna shaka nao, tuweze kuzungumza nao. Katibu, nikupe mkaribisha au nimkaribishe? Karibu sana Jesus.
Karibu.
Karibu sana.
Asante.
You speak English?
No, français.
Français. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour, je m'appelle?
Je m'appelle Jesus Moloko Ducapel.
Hivyo hivyo tutaelewana mdogo mdogo. Mimi kwenye Kifaransa naweza nisiwe mzuri, lakini kwenye swala linalokuja la kimpira bwana, hapo hakuna mambo ya kumwambia. Baba, nikuuliza katibu, kuna yeyote hapa anaweza akatupigia? Nilikuwa na mwamba mmoja hapa. Mwamba njoo. Njoo tupige maneno mawili matatu bwana. Njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Njoo hapa mara moja katikati. Katibu, tupe nafasi kidogo kwanza. Wewe hujui hivi vitu katibu, wewe hujui, tupishe, tupe nafasi bwana, kuna corona. Tupishe kwanza katibu. Nyanyuka hapa kwenye kiti. Sasa hivi mwamba achukue nafasi. Hivi vitu bwana katibu, wewe huvijui hivi bwana. Tutakwenda tu mdogo mdogo. Yes, ukiwa maeneo kama haya bwana, hakuna kitu ambacho kinaharibika. Wewe unajua nimesema bonjour, bonjour je m'appelle. Ça va, ça va bien. Unajua? Najua hujui lakini basi yuko mtaalamu. Bwana, wewe ndo utakuwa mtafsiri wetu, si ndio? Uko vizuri? Hebu mwambie kwanza wewe ni nani?
Mimi naitwa Aji Aji Mutu.
Unaitwa Haji. Bwana Haji, mtu tumepata ameingia mchezaji Jesus wenyewe kama Moloko. Pengine umuulize kwamba nini mipango yake ya kuja Yanga, amejipangaje kuweza kuziba nafasi ya TK Master Tuisila Kisinda. Wengi unajua kwamba wewe umekuwepo hapa Tanzania, unajua show ya TK Master si ya kitoto. Hebu muulize amejipangaje.
Abi alobi ke oye ndenge nini mpona koya kobeta mpo kilo wana oyo Tusila bandaki komema na mutu na bafanatike nde bayebi ke Tusila mosala asali ya na Yanga, yo ose prépare ndenge nini?
Wewe muulize.
Bon, eloko eleki travail eza te, hein. Eloko eleki travail eza te. Nayebi ndenge abetaka, tobetani deya na V Club, na Rangers, touta ekole moko. Eza kaka travail na confiance oyo bakopesa nga na nde na ye na Yanga awa, nakosepelisa bango plus que Tusila, baza bango kaka na confiance.
Mwaga maneno.
Anasema kwamba Tusila ni rafiki yake, anamfahamu vizuri, amecheza naye toka timu inaitwa Rangers Kinshasa huko, na yeye ni mchezaji, atapambana tena sana na mashabiki wamwamini na makocha, watu wote wamwamini, atatufurahisha kuliko Tuisila Kisinda, maana atafanya makubwa kuliko.
Oh, wanafahamiana? Haya, mwambie mashabiki wa Yanga nini anachoahidi. Mashabiki wa Yanga wao wanahitaji kombe kwa kila michuano watakayokwenda kushiriki.
Abike bafanatike ya Yanga balingi ke tozwa ba coupe na ba compétition nyonso tobeta, championnat, Champions League, ba compétition nyonso bana besoin ya coupe. Sikoyo yo opromettre bango nini?
Nasema mashabiki tu, mwambie pia hata GSM ambao wameingiza mchuzi wao kwa maana ya fedha, ili wasione kama pesa zao zimepotea.
Abi ata bakomite ya équipe babimisi mbongo na bango, balingi mpe mbongo na bango ezonga mpe bazwa mpe bénéfice, donc faut bosala eloko, osala eloko ya malamu.
Ouais, eloko ya liboso ya ba place nyonso natambolaka, naniataka makolo na nga, nazwaka deya titre na bamasa to basombi na baoyo bazali so toza kaka bomoko, tokóma loin mpe président azala déçu te, akosepela nini oyo faut tozwa tous les titres, tous les titres. Eloko ya liboso na Coupe d'Afrique, faut tokota na poule. Ambition yango wana toza na bamasa na basombi na baoyo baza, faut tokota na phase de poule, nsima totala na championnat mpe faut tobima premier, ekosala président bien na oyo to adépasse, azala déçu te.
Anasema kwamba watapambana, watacheza, watapambana sana kwa sababu na yeye sehemu yote ambao kakanyaga miguu yake hajawahi kufeli hata siku moja.
Kuhusu ubingwa, maana mashabiki na viongozi wa timu na wenzake wachezaji watapambana sana kwa ajili ya kuchukua ubingwa kwanza ya ligi na ambition maana ni nani anasema wanataka mwaka huu tuingie kwenye makundi ya klabu bingwa, maana lazima Yanga tuingie kwenye makundi ya klabu bingwa, na mashabiki na viongozi na watu wote ambao wamewaamini kwamba wachezaji wao wapya wamekuja watafurahi, hawatakuwa na matatizo wala uchungu wowote kuhusu wao, watafanya vizuri na wenzake wengine wamekuja.
Bwana, umeniambia unaitwa nani?
Haji.
Bwana Haji ametisha sana, akuniangusha maana hapa sasa kidogo da nilikuwa nawaza kidogo katibu Haji mwenyewe kidogo ile darasa lilimpiga chenga la Kifaransa na mimi kidogo, lakini mimi kidogo nimemzidi, nimejaribu kumsalimia mwamba. Kwa hiyo kama ningekuwa kwao maji ningepata. Kwa hiyo bwana ameweza kutusaidia sana. Nikushukuru sana kwa sasa. Sijui kama naikuja naye anazungumza Kifaransa, basi nitakukaribisha tena. Nimkaribishe tena katibu aje kuchukua sasa nafasi yake, tueleze tena. Karibu tena katibu, uje utuambie sasa. Huyu amekula kandarasi ya miaka mingapi katibu?
GZ amekula kandarasi ya miaka 2. Kwa hiyo atakuwa mwananchi kwa miaka 2 kwa maana ya msimu huu unaokuja na msimu mwingine. Na nichukue pia fursa hii kuambia mashabiki kwamba hii ndio namna biashara mpira inavyofanyika, kwamba ulikuwa unaenda kumaliza mkataba wa Tuisila, lakini umefanya biashara ambayo imekupa mchezaji mwingine ambaye ni mzuri zaidi au ni mzuri pia kwa viwango vile vile, lakini kwa muda mrefu zaidi. Kwa ni kama vile tume extend mkataba wa Tuisila bila kuwa na extra cost, lakini sisi tumefaidika kwa mchezaji, tumefaidika pia kifedha. Kwa hiyo ni dili nzuri.
Anasema ni dili nzuri katibu, lakini kwa hivi sasa basi ni wakati mwingine tena wa kuweza kumkaribisha mchezaji mwingine beki Kisiki.
Yeah, yes, of course.
Ndio.
Yamesomwa mengi kwenye mitandao kwamba oh, anakuja Haji mara sijui kabadilisha gia angani, yamesemwa mengi sana.
Ndio. Sana.
Na sisi kama viongozi tumepata tabu sana kuwaeleza washabiki kwamba hakuna kitu kama hicho, lakini wanasema mkono mtupu haurambwi na kuona ndo kuamini. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii sasa kuutangazia umma wa Tanzania na washabiki wote wa mpira kwamba mchezaji Djuma Shaban amewasili nchini, ameshafika kwenye klabu yake. Of course alisaini kandarasi yake, mkataba wake muda kidogo, lakini muda sasa umefika, amekuja, ameungana na timu yake, kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye pre-season, na ndio rasmi, ishakuwa rasmi kwamba ni mwananchi na tutakuwa nayo kwa misimu miwili ijayo.
Shaban, hebu simama. Simama. Mwangalia kule kwenye kamera. Okay. Yes, unajua kuna ile usemo wanasema ukiwa mchezaji hata kama beki au goalkeeper, ukiwa pale basi hata uwe unawatisha wale washambuliaji, basi unakuwa hivi, mtu akiangalia tu mshambuliaji anasema pale, bwana nikipiga ile inatusua. Lakini ukiwa na beki kama huyu basi akisimama akitisha hivi mwenyewe kidogo anasema ah, bwana, unaanza kumpa mshambuliaji wakati mgumu wa kuweza kufunga. Nilikuwa najaribu kuangalia weight yake na body jinsi ilivyo. Bwana, hongera sana.
Asante.
Naamini wanasema kila kitu, sisi tuna ile kwamba appearance, hata ukiwa unasoma bado shule unasema kitu appearance ni muhimu sana, yani muonekano wa mtu. Walau hata tu kwa muonekano, hongera, tunasubiria tu kuona kule uwanjani, si ndio?
Yeah, nichukue fursa hii pia kuwashukuru kwa sababu tunapoona mambo yanafanyika mbele, basi ujue huko nyuma ya pazia kuna watu wameumia sana, wamefanya kazi kubwa sana. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru GSM kwa kuwezesha hili jambo kufanyika. Sio rahisi kuwapata wachezaji hawa, ni wachezaji wakubwa Afrika, wanafahamika, timu nyingi zingependa kuwa nazo. Kumpata Djuma Shaban tumepitia beto kubwa na timu nyingi. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kumshukuru Engineer Hersi kwa uwezo wake wa kushawishi, wa kunegotiate. Tunakumbuka hapa pia Aucho alituambia kwamba sababu kubwa iliyomfanya kuja Tanzania ni mazungumzo yalitokea kati yake yeye na engineer.
Mazungumzo ndio ilikuwa, yes, ndio ilikuwa silaha kubwa.
Kwa hiyo wakati mwingine si fedha tu, ni ile skills za kuweza kunegotiate na kushawishi.
Yeah. Alisema haya Aucho kwamba fedha sio kila kitu.
Yes. Kwa hiyo ni the same imetokea kwa wachezaji hawa. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa kutokuwashukuru, na niombe washabiki wote wa Yanga kokote walipo washukuru ndugu zetu hao wa GSM kwa kuwezesha kufanikisha jambo hili kubwa kabisa.
Asante sana bwana. Mwamba naye kule kule kwenye bonjour au kwenye bonjour.
Endelea tu. Style ile ile.
Juma, vipi? Kiswahili unajua?
Ai, No,
No, kidogo kidogo.
kidogo.
Wasalimie wanayanga kwa Kiswahili kidogo tu.
Aksanti, aksanti sana.
Hajakosea, amesema asante sana, hapa tungeweza kupata. Bwana, namkaribisha tena Mwamba, naomba kiti chako sasa, dhamana yako sasa imeisha.
Mkaribishe mwamba.
Bwana, niwaambie kwamba wakati wanasema azali la mentali, wakati mimi nakuja hapa kufanya hili zoezi ambalo nalifanya, nikapanda kwenye lifti na huyu Mwamba, tukaja tunabadilishana mawazo. Ndio maana nasema bwana, usimdharau usiyemjua. Kwa hiyo ningempita pale kwenye lifti hapa sasa hivi, sio msaada ungekuwaje? Na yuko kwenye mambo yake na mimi niko kwenye mambo yangu, lakini wote kwa yote tulikuwa tunakuja kwenye ofisi moja. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa ni dhamana yangu kwa hivi sasa na kwa Watanzania wote na wadau wa soka, hasa wapenzi wa Yanga. Bwana, tuko na Mwamba hapa, ni beki. Mwambie nini ambacho anakiona kwenye soka letu la Tanzania, hasa kwenye klabu ya Yanga ambayo ina uchu wa kupata makombe na kuweza kurejesha furaha ya mashabiki wa Yanga.
Abike omoni ndeni na ekipe ya Yanga po ekipe na besoin ya kozwa coupe mpona kolongola basusi oyo eleki ba année oyo ya katikati ya ekipe ezwi coupe te, omoni ndeni?
Ouais, nasepeli mingi koya na Yanga. Mpo na nga d'abord eza plaisir ya koya na grand club lokola Yanga. Naye na Yanga mpona mema Yanga likolo. Bazwa vraiment coupe, titre yango nde eza important.
Anasema kwamba akafurahi sana kusajiliwa Yanga kwa sababu Yanga ni timu kubwa sana Afrika, na yeye anapambana kwa ajili ya timu yake mpya na anatarajiwa kubeba makombe ndani ya Yanga, ndio itakuwa furaha yake.
Muulize kwa nini ni Yanga na sio timu nyingine, hata nje ya nchi au hapa.
Alobi pwani kaka Yanga, ekipe mosusu ya libanda te ou bien ekipe mosusu ya awa?
Non, eza ambition na biso oyo nga nayeli. Naye na Yanga vraiment mpo tomema Yanga likolo, nokende nakoloba équipe mosusu parce que na signé contrat na Yanga. Lokola na signé contrat na Yanga, faut namema Yanga toujours likolo, tozwa titre.
Maana yeye kasaini mkataba Yanga, lazima apambanie Yanga ipande juu, ipande juu, wachukue ubingwa, ndio itakuwa furaha yake kubwa zaidi.
Haya bwana, mimi nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Bwana, ndivyo Mwamba anavyomalizia hivyo. Sasa nimkaribishe tena katibu Merci beaucoup.
Merci, merci.
Bwana, na mimi nimeaga, nimwambia asante sana. Sifo nyuma kidogo, katibu yeye darasa ila lilikimbia, lakini kwa sababu ameshawapata Wafaransa hapa, naamini atajifunza. Na nikufahamisha kwamba kocha wa Yanga yeye kwenye swala la Kifaransa safi kabisa. Kwa hiyo wanasema kama ni mbuzi basi kafia kwa muuza supu. Hawa watakuwa wanaongea lugha moja na kocha. Yes, aje kwa kumalizia.
Niwashukuru Wanayanga kwa kutuamini pia katika kufanya zoezi hili. Imekuwa ni safari ndefu kama tulivyosema huko siku za nyuma kwamba kujenga kikosi sio kitu cha mara moja, ni process. Na tupo kwenye hiyo process. Tunaamini kabisa sisi kama viongozi tumefanya usajili mzuri. Kwa hiyo kazi yetu tumeimaliza. Kama nilivyosema, tunamshukuru sana mdhamini wetu, mfadhili GSM, amekuwa na sisi kwenye safari hii akiamini kwamba kuna project inatengenezwa na yeye angependa kuwa sehemu ya project hiyo. Kazi iliyobaki ni kazi ya washabiki, kuwapokea wachezaji, kuipokea timu yao mpya, kuipa support kubwa, wakiamini kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wao. Wasichoke kutimiza wajibu wao kama vile ambavyo wengine wote hawajachoka kutimiza wajibu wao mpaka tumefika hapa siku ya leo. Kwa hiyo niwashukuru na niwashukuru pia wenzetu wa Azam kwa kutuunga mkono kwenye safari hii, kwa sababu swala la kufahamisha umma ni Azam wametusaidia sana, ni magwiji katika eneo hilo, na tunapowaita muda wote wako flexible sana, wanafika. Kwa hiyo niwashukuru, na kwa niseme tu kwa leo tumemalizia hapa, lakini kama nilivyokuambia bado tuna safari ya kwenda, episode bado zinaendelea.
Episode bado zinaendelea. Tayari timu imeingia kambini kwa maana ya hapa jijini Dar es Salaam kujiandaa na taratibu zote labda za COVID na process nyingine kwa ajili ya safari hiyo Agosti 15.
Yeah, kama nilivyokuambia kwamba tuna group tukiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo na kesho wachezaji wote watakuwa wamewasili, wale ambao wataondokea safari yao kutokea Dar es Salaam. Taratibu nyingine za safari ndio zinakamilishwa mwisho mwisho. Kwa hiyo nasema we are good to go.
Tuwatakie kila la heri.
Asante sana.
Naam, hiyo ndio Azam TV. Sisi tunasema burudani kwa wote. Ulipo sisi tupo, na hii ndiyo kazi yetu, kuhakikisha kwamba tunakuletea bampa tu bampa kila ambacho kinaendelea, na mambo mengine mazuri yataendelea kufuatika. Usibanduke basi hapo ulipo. Mimi nikutakie Ijumaa karimu. Sports Lady Team Sokarugira.